Tuko na Nandy, mambo? Uko vizuri?
Poa vile vile. Niko poa.
Eh bana, nilikuwa nasikia hapa experience yako ya Nairobi. We ni mtu ambaye unachelewa sana muda.
Sio kweli. Mimi ni mtu ambaye nalala sana. Which is lakini ninapoingia kwenye kazi yangu hakuna kitu kinaharibika.
Okay.
Naweza kaa kazi ya masaa 2 au masaa 3 mimi nikafanya kwa lisaa moja. Lakini ninapopata muda wa kupumzika napenda sana kupumzika ili nikiingia kwenye set nifanye kitu kizuri.
Ilishatokea umechelewa ukakuta ratiba imeenda?
Hapana, ndio maana nakwambiaga ninaweza nikachelewa mahali lakini nikifika I did perfect. Yaani nafanya kitu changu cha masaa 3 naweza nikafanya kwa lisaa moja. Kwa sababu nathamini sana kupumzika ili nisiharibu kitu cha mtu.
Okay. Nice. Tuelezee kidogo experience ya Marekani. Kuna jambo lolote lilikushangaza? Hebu ulikutana na gari la ajabu ama mji ama chochote?
Kinachoshangaza ni vyakula, napenda sana kula. Kuna vyakula vingi sana, breakfast zao ni heavy, lunch zao ni heavy and vingine experiences za kawaida tu. Vingine najua ni vya kidunia sana ambavyo nimekutana navyo, siwezi kuvishare sana lakini Marekani ni Marekani. Yeah.
Niliona kama ulifanyiwa surprise, ilikuwa ni nini?
Well, ile ilikuwa ni timu yangu, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya appearance kwenye club moja Marekani kubwa sana. And then nilipofika pale timu yangu ambayo iko nchi za nje ikaniletea zawadi. Kulikuwa kuna maperfume, kuna makadi, yani kulikuwa kuna vikorokoro vingi vya mwanamke, nywele, si nini, yeah.
Wewe una timu hadi Marekani.
Of course mimi na timu dunia nzima.
Umetisha bana. Hii ilikuwaje na walikufanyia surprise, walijua tu unaenda pale lakini
Yeah, walikuwa wanajua nasafiri naenda Marekani, then wakawa wanauliza utafika mji gani na nini. So wakajiorganize wachache wakaja.
wako wangapi?
Mimi na timu nyingi sana, I think na watu kama 1000 au 2000.
Kule.
So kule tofauti tofauti, lakini kule wako wachache kama labda 50, 100, sijui.
50 na mko kwenye group.
Wengine tuko kwenye group, wengine tuko private tunaongea. Yeah.
Okay. Sawa, na kitu kingine labda mlienda kupata nao lunch baada ya pale ama ilikuwaje?
No, tuli have fun pale mpaka mwisho kwa sababu kesho yake nilikuwa naondoka mji mwingine kwa ajili ya tuzo.
Kuna kitu kingine kikubwa walikufanyia ambacho hatujakiona?
Vingi siwezi kuvishare. Yeah.
Okay. Sawa, izungumzie DStv baada ya kupata nafasi ya kushiriki lakini pia na madili ambayo umekuwa ukiyapata.
Mimi nishukuru tu kwa mwanafamilia ya DStv. DStv ni brand kubwa. Kumchagua msanii kama Nandy ni kitu kikubwa sana na nashukuru sana kwa mwanafamilia. Experience ni kubwa sana kama nilivyosema hapo mwanzo, tumesafiri kwenda Kenya, tumekutana na kina Ronaldo, Messi, watu tofauti tofauti and tumeenjoy kiukweli. Kikubwa tushangae katika msimu wa DStv, wanafamilia, watu wa Huba, mashabiki waangalie Huba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili mpaka saa 3:30. So usikose.
Okay, sawa, nilisikia na share hapa mmekula dili nono. Wewe na Gabo eh?
Yeah, so uongo mimi kiupande wangu nashukuru kwa Mungu kwa mwaka 2019 DStv wametisha sana.
Ndio hela ambao kubwa umeingiza kuliko zote.
No, kote naingiza hela nyingi pia nashukuru Mungu DStv wametisha.
Mamilioni 140, 50, 60 sio mbaya.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Sawa, au ngoma yako inafanya vizuri na Sauti Sol, lakini ni mtu unafanya Bongo Flava, kuna nyimbo unasikiliza.
Yeah.
Kwenye playlist yako kwa mwaka mzima ngoma gani ulikuwa unazipenda sana?
Napenda sana Acha Lipite ya Stone. Napenda sana nyimbo ya nani? Hibernation ya Malaika. Napenda sana nyimbo ya Dundai ya King Kaka. Napenda sana nyimbo ya Bugana. Napenda sana kutoa yangu yoyote hizi nyingine. Nyingine napenda sana bado inanitoka. Okay, kuna nyimbo ni ya Kiingereza nimesahau jina lake.
Ule wa Dino ulioimba.
Nyimbo za dini mimi nasikizaga zote. Sijisikizagi sana mimi nyimbo zangu za dini, lakini nasikiza sana Paul Clement na Joel Lwaga.
Okay. Safi. Wakati wewe ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri wa kike, nimeshuhudia festival yako na mambo mengine. Kuna mwingine wa kike ambao unampa credit, unakubali sana hustle zake au movement zake?
Hustle, wote wana hustle.
Kwa mwaka huu nataka wawili tu.
Kwa mwaka huu nakubali sana Lady Jaydee, dada yangu, ana pamoja ni msanii ambaye ni legend, lakini still yuko kama ndo kwanza kaanza jana.
Kama yuko BCS, yuko huku, yuko huku, anaenda anafanya mashow makubwa yale ambayo sisi wote tuna wish kufanya mashow kama hayo classic ya watu kuingia 100,000, laki ngapi, nampongeza sana. Mwingine ni Isha Mashauzi. Dada yangu Isha Mashauzi. Unajua mimi nilikuwa sijamzoea sana, lakini Isha Mashauzi bwana anaamsha sana kwenye show. Ni na kipindi ambacho nashukuru sana kwa kunipa support kipindi nimeenda kufanya ni festival Tanga. Ni mtu ambaye yuko very humble na ana stand kwenye lane yake, yani kwamba yeye ni Isha Mashauzi, yani Isha Mashauzi na anaua. So keep it up.
Vipi Vanessa?
Wanafanya vizuri. Yeah.
Mahusiano yake mapya lakini umesikia.
Yes.
Ukiambia ujaji alivyokuwa na Jux na sasa hivi yuko huko.
No, siwezi kujaji hivyo kiukweli. Mahusiano hayajajiwi kabisa na wala hayashauriki. Kama she's happy, we are happy too, kwa sababu tunapenda kuona watu wakiwa na furaha. Yeah.
Sawa, tunamaliza na Kiza Kinene mwaka mzima au kuna nyingine inakuja?
Mambo ni mengi, tusubiri. Mambo ni mengi.
Kwa hiyo tutegemee ngoma mpya ni
Tusubiri.
Okay.
Yeah.
Unafanya movie, hauna movie yako utaingiza kwa sababu tumeona umeanza kwenye tamthilia.
Tusubiri.
Unaweza kuleta sokoni.
Vitu ni vingi sana mwaka 2019, afu miezi imebaki michache, lakini vitu ni vingi.
Okay. Sasa tumalizie, unawaahidi nini festival Nandy mwakani?
Video vidox unaelewa.